Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Kwani wewe unakaa hapa?
Ndio nakaa hapa, kwani wewe vipi?
Wewe ni mke wake na Roni?
We mtoto. Loni mimi sio mume wangu, yule ni ndugu yangu.
Wewe hapa. Nenda kacheze nyumbani. Wewe. Nilikwambia kutoka nje.
Loni, nimechoka kukaa ndani, kuna joto. Nimeamua kutoka nje ili nipate upepo.
Nisikilize wewe. Hivi unatafutia nini mimi wewe? Kama umeshapona ni bora urudi nyumbani. Nimeshakwambia usitoke hapa nje. Ah, rudi ndani.
Yamu mdogo wangu. Mbona umekuwa mzururaji sana? Unaendaga wapi?
Naendaga kwa kina Roni.
Kina Roni. Kwa kina Roni unaenda kufanya nini?
Naendaga kutembeaga.
Sasa ndio kutembea kwa kina Roni, ukiangalia pale kwa kina Roni hakuna hata mtoto mdogo umri wako kwamba unaenda kucheza naye. Ukienda pale unaongea na nani?
Naongea na Roni.
Unaongea na Roni. Kwani yeye Roni hana hata kazi za kufanya? Unaenda pale unampotezea muda wake kuongea na wewe au kuna nini?
Kaka, kuna mgeni wa kike amekuja kwa kina Roni.
Kuna mgeni? Kuna mgeni wa kike amekuja. Mgeni nani? Unamfahamu?
Hapana.
Haumfahamu. Kwa ukienda pale unaongea na yule mgeni au unaongea na Roni?
Naongea na Roni.
Unaongea na Roni. Nisikilize mdogo wangu. Sitaki uwe mzururaji. Punguza kuwa unaenda kwa kina Roni. Hakuna kule kitu cha maana ambacho wewe unafuata. Nakuomba sana utulie nyumbani, sawa? Maana unaweza ukapata matatizo huko. Mimi sijui kwamba wewe umeenda wapi mdogo wangu. Unanisumbua kwanza kukutafuta. Unanisikia mdogo wangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Haya.
Zubeida, mimi naona kwa sasa umeshapona tayari na unaweza kabisa kurudi nyumbani. Maana ukiendelea kukaa hapa utanisababishia matatizo mimi pamoja na wewe pia.
Roni, sitaki kuondoka. Nimekuzoea wewe, nimepazoea hapa, mimi sitaki kuondoka.
Umepazoea hapa ni kwenu? Hem, naomba nisikilize. Hivi ushakaa ukatambua kwamba wewe ni mwanafunzi? Na tangu haupo nyumbani unajua na kufikiria nini familia yako? Naomba urudi nyumbani. Tutaonana kwa wakati mwingine. Na endapo nyumbani watakuuliza ulikuwa wapi, waambie ulikuwa kwa rafiki yako mnajisomea. Na hizo nguo hizo amekupa rafiki yako. Maana zile nguo ulizokuja nazo bado sijazifua na zimechafuka sana. Huwezi kwenda nazo zikiwa vile. Tazifua alafu nitajua ni namna gani nitakufikishia. Sawa?
Sawa. Ila nitakuwa nakuja tena.
Unakuja wapi? Hapa.
Ndiyo.
Nenda nyumbani. Tutaonana kwa wakati mwingine. Asante Mungu. Maana nilikuwa naiona jela hiyo inanisogelea. Na huyu sasa hivi huyu sitakiwi nimpe hata chance hata moja kuonana na mimi. Nikimuona nitakimbia kama nimeona sungusungu.
Sijazoea kukuona katika hali kama hii. Kiukweli unanipa wakati mgumu sana. Shida nini?
Chris, mi naona kama umenichoka tu, naomba unipeleke nyumbani kwetu, kwa sababu wadogo zako wananidharau, wananijibu chochote kile wanachojisikia, na wewe mwenyewe ukiwepo na uwafanyi chochote kile. Chris, mi nimechoka. Kama umenichoka nipeleke kwetu. Kwetu mi sijaua.
Nimekusikia, ila nisingependa uendelee kuongea maneno kama haya, kwa sababu mimi nadhani ndugu zangu mimi hawezi kuwa kikwazo kwako wewe. Na naomba pia uniwie radhi kwa yale yote ambayo yametokea. Niwie radhi mke wangu. Kuna namna sahihi ambayo sasa hivi nimeifanya na naenda kuifanya, na kuahidi hakitajitokeza tena. Nakuomba mke wangu,
Kweli unaniahidi? Kweli unaniahidi?
nakuahidi. Okay. Naomba chukua kinywaji chako. Naomba kunywa juisi. Chukua juisi yako.
Faima mdogo wangu.
Dei kaka.
Mimi nimekuita hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi hapa nimepata kazi. Kwa hiyo nitakuwa natoka asubuhi narudi jioni. Jambo ambalo nataka nikwambie, umwangalie huyu mdogo wetu. Maana anapenda sana kutembea, anazurura zurura sana.
Kwani kaka, hiyo kazi ulioipata ni mbali na hapa?
Sio mbali sana kihivyo, lakini mimi nitakuwa natoka asubuhi narudi jioni. Kwa hiyo ukiwa unatoka shule umwangalie huyu, anazurura sana.
Sawa kaka, nitamwangalia.
Sasa ngoja mimi niwahi kazini.
Kwa heri. Safari njema.
Haya sawa.
Ilham, umeshaanza tabia za kuzurura zurura sasa hivi? Ayo, unaendaga kuzurura wapi?
Kwa kina Roni.
Akina Roni? Unaendaga kufanya nini kwa kina Roni?
Kutembea.
Usirudie tena kuzurura zurura, sawa? Unaomba utulie hapa nyumbani. Si umemsikia kaka alichokisema?
Ndiyo.
Naiya. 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 Hebu toka hapa.
Shikamoo kaka.
Mara. Zui yuko wapi?
Haipo tangia jana, hajalala hapa.
Unasemaje? Amelala wapi?
Sijui.
Unaweza kuniambia umelala wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu, nilikuwa najisomea.
Ulimwaga nani? Eh? Wewe sogea. Sogea hapa. Hivi nini mnakosa nyinyi wadogo zangu hapa? Najitahidi, kwa nini mnanikwamisha? Eh? Hivi naongea na nyinyi. Kwani hamsikii? Eh? Kwani ni moja eh? Hivi mna taarifa kuwa mshafukuzwa shule? Eh? Sasa naombeni mnisikilize. Naombeni msikilize kwa makini. Mmeliona lile geti pale? Hamruhusiwi kutoka bila ruksa. Nimuone mtu ananyanyua kwato zake kwenda kutoka pale bila ruksa. Na nimewatafutia mlinzi. Kuanzia leo hakuna kutoka hapa ndani. Mmenisikia? Kwa sababu ninaona mnanizoea.
Vipi ndugu zangu, mbona kama hamko sawa, kuna shida?
Kaka, naomba utuambie Zulea na Naya ni kina nani kwako wewe?
Hii na hii kivipi? Mbona sijakuelewa.
Kaka, inafikia hatua mimi napita barabarani naitwa wifi na kitoto. Isitoshe ni wanafunzi. Uone kama unasababishia matatizo wewe.
Unajua nyinyi mnanichanganya. Yaani mlivyokuja hapa sura zenu zimevimba, ni misili ya watu waliopokea taarifa ya msiba. Hivi hamna mada zingine za kuleta hapa tuzungumzie? Mpaka kila siku mwazungumzia watoto. Mbona kama mnajitoa ufahamu nyinyi watu wazima?
Sisi au wewe?
Nyinyi hapo.
Hivi una akili kweli Loni? Mimi nafikia kutokana na matatizo yaliyotokea umejifunza. Umeona haitoshi. Maji mama mengi ambaye mpaka saizi kwa buku mbili unayapata. Unajishindia tu. Unaenda kutoka na vijana wanafunzi tena ni wale wale bado angekuwa wengine. Unajitambua kweli ndugu yangu? Unatutafutia nini sisi?
Nisikilize we dogo. We bado ni mtoto mdogo sana. Na halafu huwezi kunipangia jinsi ya kuishi maisha yangu. Sijui umenielewa eh? Mambo mengine hayakuhusu.
Anihusu. Fresh.
Hivyo hivyo. Wewe si mbishi.
Dada. Yaani huyu mdogo wako ongea naye mwenyewe. Sitaki kuhusika kwa chochote. Sijui unanielewa vizuri.
Kipindi natoka kule na kuja huku, nataka kuingia ndani na nizuia milangoni, kumbe mlikuwa mna yenu. Sasa hivi ndo unaniambia litakalomkuta alikuhusu. Utajua.
No kama unanichanganya.
Bado hujasema.
Zuu, mimi natoka.
Unatoka? Unaenda wapi?
Naenda dukani.
Hivi wewe unasahau kaka alituambia nini?
Nakumbuka ila kipengele cha kukaa ndani kama utumbo kimenishinda.
Ila hizo jitihada zako zitagonga mwamba tu. We nenda.
Wewe. Unaenda wapi?
Wifi ameniagiza.
Ina maana ifi yako hajui utaratibu uliopo. Kaka yako ameniweka hapa kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Alafu kila kitu kanunua kipo ndani. Na huko unafuata nini?
Wataka kupingana na amri ya wifi?
Ah, nenda. Lakini usichelewe kurudi.
Naya, nakusikiliza.
Roni, samahani kwa hili nitakalokuambia. Kama nitakukera au nitakukwaza. Leo nina ombi jingine tofauti na lile.
Ombi gani lingine tena? Ingalikuwa ombi la urafiki nishakupatia.
Na nakupenda.
Naya, ulichokizungumza umekifikiria kwanza? Mimi nimekufanya kuwa rafiki yangu, lakini mbona unavuka mipaka hiyo? Samahani, ombi hilo sitaweza kulikubali. Mimi naona ombi la kwanza nilolikubali ndilo linalostahili. Umenielewa?
Roni, usinifanyie hivyo. Naongea kutoka ndani ya moyo. Nakupenda kweli.
Kwani mimi shetani ananitafuta nini? Eh? Naiya, wewe ni rafiki yangu na umekuwa ukinisaidia mambo mengi sawa, lakini sio hivyo unavyotaka wewe. Naiya, unajua kabisa ni kosa mtu kuwa na mahusiano na mwanafunzi, na hata huo urafiki nilokupatia tu bado ni makosa, ila nilikupatia huo urafiki kwa sababu unaweza kunisaidia baadhi ya shida zangu, na nilikuona ni rafiki bora. Kwa hilo hapana, Naiya.
Roni, usinifanyie hivyo.
Sawa, kwa leo sitakupatia jibu. Naomba unipe muda nikufikirie. Sawa, tuondoke.
Sawa.
Shikamoo.
Mara. Na unaenda wapi?
Wifi ameniruhusu niende kufuata kitabu changu kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako?
Ndiyo.
Ina maana wifi yenu hajui utaratibu uliopo hapa. Mpaka nyinyi anawaruhusu kutoka nje. Sinakuuliza. Hivi wifi yenu ana nini huyu? Ina maana hajui utaratibu uliopo kwamba mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Ni mbali.
Hapana, ni hapo tu.
Aya, njoo.
We vipi babu? We Joji, unampigaje mtoto wa mtu pasipokuwa na kosa?
Hujua alichokifanya mtoto au sio? Unamtetea.
Au bange zako unazileteje kwa watoto wa watu?
Kwa hiyo namtetea mwanangu Roni au sio?
Ushamuumiza sasa mtoto wa watu huyu.
Baridi, mimi nitamtafuta kidogo.
Acha ubwege babu. Wewe unaendekeza hizo bange babu. We Naiya, unajua kilichokufanya kupige? Eh? Anyamaza.
Loni.
Nifanye